Leo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 12 na dakika 45, kwa maana ya saa 1 kasorobo, kuna basi namba T 601 DXC, hii ni Fuso basi linalofanya safari zake kati ya Mbeya na Tunduma. Lilipokuwa linaelekea Tunduma kufika huu mlima wa Iwambi kwenye huu mteremko, liliweza kugonga gari namba T 452 DHD aina ya Toyota Laumu ambayo ilikuwa na abiria mle ndani na akasababisha watu wawili kufariki ambao ni watoto wote wenye jinsia ya kike. Majina bado hatujayatambua bado. Lakini pia amesababisha watu watatu waliokuwa ndani, mwanaume mmoja, wanawake wawili ambao na wenyewe bado hali zao sio nzuri, wamekimbizwa kwenye hospitali yetu ya rufaa kwa ajili ya matibabu. Hilo gari vile vile liliendelea kugonga gari jingine aina ya Scania ambayo ni T 673 DMC ikiwa na tera lake T 362 DMG, kama nilivyosema ni aina ya Scania lililokuwa linaelekea upande wa Mbeya, akaligonga na bado akaendelea kwa sababu alikuwa mwendo kasi, akaenda kugonga gari jingine DAD 33981 na tera lake ABF 75591 aina ya Dongfeng. Hii ni gari ambayo ni ya nchini Zambia iliyokuwa imebeba madini aina ya sulfur. Baada ya kugonga hizo gari zote tatu, dereva aliweza kushuka na amekimbia, lakini majeruhi mpaka sasa hivi tunao watatu na vifo vya watu wawili. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia ikiwa ni pamoja na kumsaka huyu dereva ambaye ameweza kusababisha ajali hii. Kwa hiyo wito tu ni kwamba bado tunahimiza madereva wanaotumia vyombo vya moto wajaribu kwenda kwa mwendo wa kawaida ambao umeelekezwa kwenye vibao ambavyo viko kwenye mlima huu, kwamba waende kwa spidi kadhaa ili wasilete madhara kama haya.